Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. YouthWave Malawi yabisha hodi mkutano wa 67 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW na kufunguka jinsi wanavyotumia teknolojia kuwainua wasichana na vijana kwa ujumla nchini Malawi.
Kwa hiyo tunatumia mkufunzi kutoka Wizara ya Elimu ambaye anawapatia mafunzo ya msingi ya teknolojia kwa wasichana, mfano matumizi ya kompyuta na ifanyeje kazi.
The basic use of a computer. How does a computer function? How does it work?
Na leo hii mashinani basi tunakwenda nchini Ethiopia kupata ujumbe kutoka kwa wakimbizi waliokimbilia nchini humo kufuatia vurugu zinazoendelea katika mkoa wa Sool nchini Somalia. Karibu tuwe sote. Naam, leo ni Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka 2023. Jina langu ni Flora Nducha na kukaribisha tuwe sote katika HabarizaUN, ambapo mkutano wa 67 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani ukiwa umeingia katika wiki yake ya wili. Na hii leo ni mada kwa kina, na nitasalia hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa ili kumsikiliza kijana kutoka Malawi anayeshiriki mkutano huu akieleza ni kwa vipi nao wanasongesha teknolojia ili kumwinua mtoto wa kike. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi. Leo tunaelekea Nairobi, Kenya. Msomaji Thelma Mwadzaya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja Mataifa la Maendeleo ya Viwanda Duniani UNIDO kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania Jumatatu amezindua kiwanda cha kutengeza barakoa aina ya N95. Kwa mujibu wa UNIDO, kiwanda hicho kitakuwa na tija si tu kwa Watanzania bali pia kwa nchi jirani. Gerald Runyoro ni mwakilishi wa UNIDO Tanzania na anafafanua kuhusu ufanikishaji wa uzinduzi wa kiwanda hicho.
Tumetumia fedha ambazo zimefadhiliwa na serikali ya Japan kwa serikali ya Tanzania, lakini UNIDO tulishiriki katika kuona kwamba vinapatikana vifaa vinavyostahili, mashine, lakini kuweza kuzalisha product zinazostahili kwa ubora wa hapa nchini, lakini hata kukidhi ubora wa nchi za nje. Lakini vile vile tumeshirikiana na private sector katika kuona kwamba nao wanazalisha bidhaa ambazo ni bora kwa matumizi ya binadamu. Itasaidia katika eneo la Afrika Mashariki kwa sababu hiki ni kiwanda cha kwanza kujengwa katika eneo hili. Nchi zote zinazoizunguka Tanzania na Tanzania yenyewe tumekuwa tukitegemea kununua N95 masks kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kwa kuwa na kiwanda hapa Tanzania, ina maana kwamba wanaweza wakapata bidhaa hii kwa karibu na kwa labda bei nafuu zaidi.
Tukisalia na afya, shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO limesema mamea na maafisa wengine kutoka zaidi ya miji 50 kote duniani wanakutana London, Uingereza kuanzia leo Machi 14 hadi Machi 16 kushughulikia magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCDs na kuzuia majeraha katika mkutano wa kwanza wa ushirikiano kwa ajili ya miji yenye afya. Tangu ushirikiano huo kuanzishwa mwaka 2017, wajumbe wa mtandao wa kimataifa wa miji 70 wamekuwa wakitekeleza miradi na kuchagiza sera imara za afya ya umma katika nyanja mbalimbali ikiwemo kudhibiti tumbaku, sera za chakula, usalama barabarani, kuimarisha ufuatiliaji wa NCDs na kuzuia watu kutumia kiwango cha kupitiliza cha dawa. Na jukwaa la mataifa la nchi za Kiarabu kwa ajili ya maendeleo endelevu AFSD na kusongesha ajenda ya maendeleo ya mwaka 2030 limeanza leo mjini Beirut nchini Lebanon, mwaka huu likibeba mada suluhu na hatua. Jukwaa hilo la kutathmini utekelezaji wa ajenda ya maendeleo kwa ukanda huo limewaleta pamoja serikali na wadau wengine wa maendeleo kujadili hatua zilizopigwa, kutathmini uzoefu wa kitaifa na kikanda na kuzingatia maendeleo mapya na mchakato wa utekelezaji wa ajenda 2030 katika ngazi ya kitaifa na kikanda. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kutoka Nairobi, Kenya kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tunabisha hodi jimbo la Somali nchini Ethiopia. Huko utasikia kile ambacho wakimbizi kutoka Somalia wanataka kutoka jamii ya kimataifa. Salia papo hapo, usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN na zinakujia kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, lakini pia unaweza kutupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na ukitembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, makala, habari kwa picha, lakini pia utajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Na kama nilivyokujuza hapo awali, nasalia hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambapo leo tunamsikiliza kijana kutoka Malawi anashiriki mkutano wa 67 wa hali ya wanawake duniani. Kijana huyu amezungumza na Assumpta Massoi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kuhusu jinsi shirika lao YouthWave Malawi linavyosongesha mbele malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa kupitia teknolojia na ugunduzi, ambayo ndio maudhui ya mkutano wa CSW67. Kwako Assumpta Massoi.
Katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mkutano wa 67 wa hali ya wanawake duniani CSW67 ukiendelea, maudhui akiwa nafasi ya teknolojia na ugunduzi katika kumsongesha mwanamke. Tunapata mgeni studio za televisheni ya Umoja wa Mataifa ambaye ni John Nyirenda, kijana huyu Muasisi na Mkurugenzi Mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la kusongesha ustawi wa vijana nchini Malawi, YouthWave Malawi. YouthWave Malawi na maudhui ya teknolojia ya kidijitali kuna uhusiano gani?
We are a youth-led organization, which means most of our team are young people, and as young people, we have discovered that one, old ways of working do not work, and technology is the best way to go.
Sisi ni shirika la vijana, ikimaanisha kwamba idadi kubwa ya timu yetu ni vijana. Na kama vijana tumebaini kuwa njia za kizamani za kufanya kazi haziwezi kufanya kazi, na teknolojia ndiyo njia yenyewe ya kusonga mbele.
Innovation is the language that young people use to use. So YouthWave primarily focuses on education, health, civic engagement of young people.
Kwa hiyo ugunduzi na uvumbuzi ndiyo lugha ya sisi vijana kutumia. Sasa YouthWave inajikita katika elimu, afya na ushiriki wa vijana kwenye masuala ya kiraia.
But what is mostly critical in our programming is that one, we integrate technology to ensure that one, young people, they have access to information, young people have the knowledge, young people have the skills, and young people have the tools to use in as far as the use of technology is concerned.
Jambo muhimu zaidi kwenye programu zetu ni kwamba tunajumuisha teknolojia kuhakikisha vijana wanapata taarifa, ufahamu, stadi na mbinu zinazotakiwa kwa mujibu wa matumizi ya teknolojia.
Akafafanua kwa kina ujumuishaji wa teknolojia ili kuongeza ufahamu kwa vijana.
We have used the simplified manner of using technology.
Tunatumia njia iliyorahisishwa zaidi ya kutumia teknolojia.
Most of the young people that we serve are based in communities, in the villages, and in the rural communities.
Idadi kubwa ya vijana tunaohudumia wako kwenye jamii za vijijini. Kwa hiyo tunatumia majukwaa kama WhatsApp ambapo tuliweza kuwaleta pamoja vijana ambao tayari wako kwenye vilabu vya vijana.
So we have been using platforms such as WhatsApp as a technology platform where we are able to mobilize young people that are already organized in what is called youth clubs.
Tunatumia majukwaa haya kualika wataalamu wa afya kutoka Wizara ya Afya na kufanya mijadala na vijana katika njia salama.
And we have been using this platform to invite health experts from the Ministry of Health to have a discussion with young people in a safe and secure way.
Majukwaa haya yanasaidia kusambaza taarifa sahihi na za kweli kuhusu afya ya uzazi na kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa kijinsia.
So these platforms are used to disseminate correct and accurate information on sexual reproductive health, as well as response to gender-based violence.
Tunajadili pia ni vipi wasichana na wavulana wanaweza kushirikiana ili kusongesha usawa wa kijinsia.
But most importantly, we use also how gender equality.
Bwana Nyirenda anasema majukwaa haya yamekuwa jawabu la changamoto za awali, akitoa mfano.
Previously, when COVID came, there were a lot of disinformation.
Wakati wa COVID-19 ilipokuja, kulikuwa na taarifa za uongo kwenye mitandao na vijana hawakupata taarifa za ukweli.
There were false information that was available on the internet and everything, and young people, they never had correct information.
Na kutokana na kuvurugwa kwa utoaji wa huduma kwenye vituo vya afya, ilikuwa ni vigumu sana kwao kupata huduma.
And there were fake news, and this led to and due to the disruption of access to services in different health facilities, it was very difficult for young people to have a discussion with young and to young people to discuss, to share their thoughts, and also to ask meaningful questions.
Hivyo tukaona ni vyema kuwaleta kwenye jukwaa moja ili wapate taarifa sahihi na washirikiane mambo muhimu. Nchini Malawi tuna vijana walio kwenye vilabu vilivyo chini ya mfumo wa serikali, na wengi wa vijana hawa wako kwenye WhatsApp.
And the health expert is able to respond.
Sasa kilichokuwa kinakosekana ni taarifa sahihi na watu sahihi wa kuwaongoza.
So on a particular week, there's a topic that young people need to discuss, share their questions, and be able to share on what has been happening.
Kwa hiyo tumefanya kazi na Wizara ya Afya kuleta wataalamu kujiunga na majukwaa hayo na kujadili na vijana.
But most importantly, the platform has also been able to link young people to the nearest healthcare facility to go and access services such as, for example, access to condoms, access to contraceptive pills, HIV testing, STI screening, STI treatment.
Vijana wanatoa mawazo yao na wanauliza maswali. Vile vile majukwaa yanaweza kuunganisha vijana na vituo vya afya ambako huko wanakwenda kupata huduma za kupima VVU, magonjwa na zinaa. Na hii kweli imeweka mazingira salama kwa vijana kuweza kupata huduma katika vituo vya afya vilivyo karibu nao.
And this has really young people are able to demand their services to the nearby health service.
Sasa ni kwa vipi YouthWave inatumia teknolojia kumsongesha mwanamke?
We have a project in Machinga, which is the eastern part of Malawi. From one of our partners called POCA, we have been using what is called digital community assets.
Tuna mradi huko Machinga, wilaya iliyoko mashariki mwa Malawi, na kwa msaada wa wadau wetu tunatumia miundombinu iliyoko ya jamii.
In My country, Malawi, we have what is called the Malawi Communications Authority, and they always provide telecenters in most of the communities.
Nchini Malawi tuna mamlaka ya usimamizi wa mawasiliano na wamekuwa na vituo vya mawasiliano kwenye jamii nyingi. Hili ni jengo limekuwa na kompyuta, lakini nyingi hazifanyi kazi.
So this is a space or a building which is filled with computers, but most of those computers, maybe they're not functional and everything. So our organization has been coming to
Kwa hiyo shirika letu linaenda kwenye majengo hayo na kurekebisha na kuweka kompyuta hizo.
the desktops into the right place. And through the partnership that we have with the Soccer Malawi, they have been able to help us procure more computers and also provide some sort of
Kwa ushirikiano na wabia wetu, wametuwezesha sisi kupata kompyuta nyingi zaidi na kutoa mafunzo ya elimu ya kidijitali. Kwa hiyo tunatumia mkufunzi kutoka Wizara ya Elimu ambaye anawapatia mafunzo ya msingi ya teknolojia kwa wasichana, mfano matumizi ya kompyuta na ifanyeje kazi.
training. So we have a trainer from the Ministry of Education who is able to help into the basic use of a computer. How does a computer function? How does it work?
Na bila shaka mradi huu umekuwa na mafanikio.
Through that, we have helped most of the young girls to generate an interest in science and technology from the STEM point of view.
Kupitia hii tumesaidia wasichana wengi kupata hamasa kujifunza sayansi na teknolojia kupitia mtazamo wa STEM.
But also that has really helped to allow more girls to have an interest in attending education.
Na hii imeruhusu wasichana kutamani kwenda shule kwa kuwa katika wilaya hii wasichana wengi wanaacha masomo na kuna ndoa nyingi za utotoni. Lakini kupitia kituo hiki wasichana wengi wanaweza kwenda kujifunza.
In this district, most of the girls, they are a lot of dropouts, so they can come and access the training for free.
Tunawaambia pia wale walio elimu ya msingi na sekondari wanaweza kufika na kujifunza bila gharama yeyote.
That has really helped in terms of the increase in terms of the enrollment of the girls, but also dropping out, the dropping rate, the statistics of the dropping rate of the girls has really improved.
Imesaidia sana ongezeko la wasichana kujiunga na masomo na kiwango cha kuacha shule miongoni mwa wasichana kimepungua. Na hii ndio nguvu ya teknolojia.
So I think this clearly demonstrates on the power of technology.
Na nini matarajio yake kutoka mkutano huu unaomalizika tarehe 17 mwezi huu wa Machi?
Well, I think it's to see the leaders taking action. We have seen a number of delegates here.
Ni kuona viongozi wakichukua hatua.
We have seen ministers meeting.
Tumeona wajumbe kutoka maeneo mbalimbali, mawaziri, wakuu wa taasisi, watendaji wakuu wa mashirika.
We have seen heads of institutions, CEOs, everything. It's time of action.
Huu ni wakati wa kuwekeza kwa vitendo.
CSW is not a platform just to talk. It's a platform which should provoke our leaders to take action.
CSW si jukwaa la kuzungumza tu, bali ni jukwaa la kuchokoza viongozi wetu kuchukua hatua.
As young people, we are trying on ourselves, and we will continue holding our leaders accountable and also to say they need to invest in technology.
Kama vijana, tutaendelea kuwajibisha viongozi wetu na wasimamizi wa haki, kuambia wanatakiwa wawekeze kwenye teknolojia na wahakikishe wasichana na wanawake wana fursa ya kupata mafunzo ya sayansi na teknolojia.
They have to ensure that girls and young women, then they have STEM to be introduced at a tender age.
Sayansi lazima ianze kuambatanishwa kwa wasichana katika umri mdogo, na kwa njia hiyo tunaweza kufikia lengo letu la kusongesha usawa wa kijinsia.
Science has to be introduced at a very young age for those young women. In that way, we can be able to help them gender equality.
Heko kijana Nyirenda John kwa harakati hizo za kuinua mtoto wa kike na vijana kwa ujumla nchini Malawi. Na shukrani sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina. Sasa tuelekee mashinani. Leo nampisha Mamadu Diane Boldi. Huyu ni mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR huko nchini Ethiopia, akiwataka viongozi na wadau kubuni mbinu za kutokomeza vurugu katika mkoa wa Sool nchini Somalia. Vurugu hizo zimesababisha maelfu ya raia kukimbia na kukimbilia nchi hiyo jirani ya Ethiopia, na wakimbizi hao wamemwelezea ujumbe wao.
We have seen women, children,
Tumeshuhudia wanawake, watoto na pia watu walio dhaifu wakivuka mipaka kwa sababu ya migogoro, changamoto nyingi, ukatili, wakikimbia vurugu na kufikia sehemu hii ya Ethiopia.
people in the border because of conflict, and they are finding themselves in Ethiopia, where the drought has been affecting people.
Na wamejikuta nchini Ethiopia ambako ukame umekuwa ukiathiri watu kwa muda mrefu, lakini wenyeji licha ya changamoto zote wanazokabiliana nazo wanaonesha ukarimu wao.
People, despite all the challenges they have faced, affecting people, people, despite all the challenges they have faced, have shown their generosity, and they have been receiving thousands and thousands and thousands
Wamefungua milango yao na kupokea maelfu na maelfu ya wakimbizi. Familia nilizokutana nazo zimenieleza, hebu tumalize vurugu ili watu waweze kurejea makwao na kuishi kwa amani.
Families that I have met so far, families have said to me, let's end the violence
Kwa hiyo msaada unahitajika. Mbali na msaada huo, kinachohitajika zaidi ni kutengeneza mazingira ili watu waweze kurudi katika nchi yao ya asili haraka iwezekanavyo.
to your authorities, and the emergency need
Hivi ndivyo familia zimenieleza, na huu ndio ujumbe ninaowaletea.
have been telling me, and this is the message I'm relaying.
Bila shaka Bwana Bolde, ujumbe wako utapata majibu. Na wahenga walinena basi, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi hii leo, tukutane tena hapo siku ya Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa nakusihi waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, lakini pia utajifunza Kiswahili. Usisahau basi kusubscribe pia kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Na katika ukurasa wetu wa Twitter usisahau kurambaza kupitia HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili la leo, jina langu ni Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, na kutakia kila laheri. Salia kwa amani. Asante.